Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara na mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho Taifa Tundu Antipas Lissu amewashukia wale wote wanaodai kuwa miongoni mwa watu wanaomuunga mkono katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi hiyo ni wale ambao mara zote wamekuwa wakiwatuhumu kuwa wanajihusisha na vitendo vya rushwa ndani ya Chadema. Akizungumza na wanahabari kwenye ofisi za makao makuu ya Chadema chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam Disemba 18, 2024, ikiwa ni muda mfupi baada ya kurejesha fomu za kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa katika mchakato wa ndani wa uchaguzi unaoendelea, Lissu amesema amekanusha vikali madai ya kuungwa mkono na watu wanaojihusisha na vitendo hivyo. Amesema miongoni mwa wale wanaotuhumu mara kwa mara kujihusisha na vitendo vya rushwa, mmojawapo ametangaza dhamira kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema, ingawa Lissu hajabainisha kama mgombea huyo anatokea upande wa Tanzania Bara au Zanzibar, na kwamba mtu huyo ametangaza hadharani kuwa amemuunga mkono mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe katika mchakato huo, ingawa Mbowe mwenyewe ameahidi kutoa msimamo wake ndani ya masaa 48. Lissu ameenda mbali zaidi na kudai kuwa mtu huyo anayemtuhumu ndiye aliyemfuata nyumbani kwake Tegeta, Dar es Salaam, akiwa ameambatana na mtu mmoja aliyemtaja kwa jina moja tu la Abduli, ambapo wawili hao walifika kumshawishi apokee rushwa na kwamba alitumia nafasi hiyo kumweleza watu wengine ndani ya chama hicho waliofikiwa na Abduli na kuchukua nacho, lakini Lissu aliwakatalia. Mtu aliyemletea Abduli nyumbani kwangu kuja kunihonga anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Amesema kwa maneno yake mwenyewe kuwa anamuunga mkono mwenyekiti Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa mkono. Kwa sasa hao wanaosema niliwasema mimi kuwa wanajihusisha na rushwa na wananiunga mkono ni kina nani? Ninajua aliyemleta Abduli nyumbani kwangu anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema na amesema anamuunga mkono mwenyekiti. Maana yake ni mimi najua aliyeniambia amepewa hela na Abduli na aliyeniambia wengine waliopewa hela na Abduli, na ndiye aliyemleta Abduli nyumbani kwangu na ndiye aliyemgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema. Huyu ambaye ni memsema na ananiunga mkono ni nani?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.